Bwana kwaje?
Poa poa.
Kama kawaida.
Yeah.
Unaitwa nani?
E bana, mimi naitwa Kiziwani Tz, kichwa cha rhymes kwenye MIC.
Tali.
Hatari mzee.
Kwa hip hop inaelekea ndo maeneo yake, au sio?
Yaani hapa ndo mahali pake.
Hebu wape kidogo watu wa Top Level TZ wajue uwezo wa Kiziwani. Ah, usishike.
Eyo, mtani wanauliza yo Kizi una flow vipi? Na ujibu somo rapa ndo maana si flow kiki. Nikiwa studio ebana na flow iti, ukiwa ghetto na dem mazee ni flow miti. Flow nyege nyege zoni flow rayvanny, flow wenge wenge zoni flow maruani, flow za kubuni na hizo flow tamaduni, na ukipenda sana bangi zoni flow za kiuni. Simlitaka nichane sana chana kweli. Wambie vibonge walodi huwe mbamba waleli. Madanga wanauza bodi ogopa mata apeli, na huu ni ujio mpya zaidi ya Makaveli. Hip hop is me, bongo flavor is work. Wambesi wazibi ngoja nife wa relax. Ya kwanza round hii ikifika ya tatu hawafati, kila nyumba kuna msanii kama unabisha wewe search.
Bwana hatari hatari hatari. Huyo ndo anamuita Kiziwani TZ. Bwana Kiziwani inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Mbona kama uwezo mkubwa sana hivi?
Ndio hivyo blaza,
Sasa harakati tunazifanyaje kuhakikisha tunaenda mjini?
ndio hivyo blaza, tunapambana kama hivi kwenye matamasha makubwa kama haya. Tunajaribu kujitokeza kwa wingi kwa namna moja ama nyingine, tukipata nafasi na sisi tukionekana kwa Watanzania wakatubless, ndio hivyo.
Labda uliwahi kupata nafasi labda ya kuperform kwenye matamasha makubwa design kama hivi?
Before huko Mwanza huko nisha perform sana huko, nilikuwa Mwanza nisha perform Wasafi Festival 2018 nilipanda Mwanza. Kwa kama Mwenyezi Mungu akitia baraka na leo hapa nikapata nafasi, basi nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu itakuwa ni hatua nyingine.
Kwa ulivyofanya kwa kipindi hicho, labda umeona kuna nini hasa? Kuna matarajio yote mbeleni?
Matarajio yapo kwa sababu tunakaza, tunapambana, mwisho wa siku kila mtu atimize ndoto zake, afike sehemu fulani ambayo anataka. Kwa hiyo unapokuwa unaonekana sehemu yenye watu wengi, kwa hiyo unazidi kutengeneza fans kibao. Kwa mfano hapa labda nimepiga mistari kadhaa, sio wote waliopenda, labda kuna baadhi wawili watatu, kwa hiyo na mimi nakuwa naokota okota hivyo, maisha yanaendelea.
Hatari sana.
Hatari mzee.
Watu wanasema kwamba underground wengi sasa hivi wanakuwa hawapati nafasi ya kutoka kutokana na vizingiti ambavyo vinaweka watu ambao wametangulia, yani watu ambao tayari wana majina. Hii unaizungumziaje?
Ujue swala la kutoka kwanza, cha kwanza kufahamiana na mtu sio, unaweza ukafahamiana hata na Diamond na usitoke. Kwa hiyo kumsaidia mtu pia ni moyo. Mtu anakuwa na moyo, anaona nikiwekeza kwa kijana naweza na mimi nikapata kitu na yeye akapata kitu, ndio inakuwa hivyo. Lakini kwa sisi ma underground, kwa sababu sasa hivi wasanii wamekuwa wengi, wanajitafuta. Kwa hiyo leo wanajaribu kupambana pambana naye kupita pita tu kwenye njia njia humo, tutakutana nao mabosi mbele huko.
Wewe kwenye mitandao ya kijamii kama mtu anataka kutafuta Instagram uko wapi, ma YouTube anakupata kwa jina gani?
YouTube pale ukiingia unaandika Kiziwani TZ, unapata kazi zangu. Facebook Kiziwani TZ, Instagram pia Kiziwani TZ.
Na kazi zipo tayari, audio, video.
Kazi zipo, kazi zipo, tunapambana.
Katika Tanzania hii kuna record label tatu kubwa: King Music, Konde Gang na WCB. Ni record label gani ambayo unaitamani zaidi?
Mimi hapa, mi bwana, mi nafanya kazi na mtu yoyote. Sio tu record label, mtu yoyote akijitokeza ana pesa zake, tuweza kufanya biashara tunafanya. Kwa hiyo mi yani sipo sehemu yoyote, ila mimi nafanya kazi popote.
Kwa hiyo akija yoyote unapiga naye.
Yani yoyote yule tukikubaliana makubaliano fresh tunafanya.
Hata Harmorapa akisema kuchukue fresh.
Yani baridi kikubwa tu maua yawepo, unajua?
Hatari sana.
Show kali.
Bwana, mimi nataka kuzungumzia kidogo. Sasa hivi imekuwa maneno mengi sana zimekaa mitaani. Watu wanazungumzia sana sana bifu za wasanii zimekuwa kubwa sana. Mara huku maneno, mara Alikiba, mara Diamond, mara Harmonize. Bwana wewe kama underground unazungumziaje hizi?
Maneno mimi naona tu ni mambo ya kibiashara kwa sababu kila mtu anapambana asife na njaa, anapambana na hali yake. Kwa hiyo hiyo ni biashara tu, acha watupiane madongo, watupiane maneno, mwisho wa siku ni hela.
Nani asife na njaa sasa, Harmonize au Diamond?
Wote wanapambana kwa sababu Diamond mwenyewe anapambana, anatafuta hela, kwa sababu angekuwa atafuti hela angeacha mziki afanye mishe zingine. Kwa hiyo watu wote wanatafuta hela.
Hatari sana. Legend Afande Sele anasema kama nafasi ya Alikiba sasa hivi haipo kabisa kwenye mziki. Wewe unaizungumziaje?
Kwa sababu hao ni maneno ya mtu na maneno ya mtu hatakiwi kukataliwa.
Lakini legend yule.
Ni legend, lakini nimeshakwambia maneno ya mtu hatakiwi kukataliwa kwa sababu yeye ndo ameona hivyo kwa upande wake, azungumze hivyo, ndo amezungumza.
Bwana hatari wa sana. Huyu ni Kiziwani TZ amefunguka maneno kadhaa kadhaa hapa. Nadhani mzee kwa mmempata vizuri. Omba acha comment yako. Unaonaje maneno ya mshikaji? Lakini pia mimi nataka kumaliziana naye hapa kwa mistari michache ya kufunga hii exclusive mzee.
Okay, yeah.
Wananiita rapa mganga sifanani na Kasim na chana kwa biti ya manyanga sembuse ringtone ya simu kiboko ya madanga vipofu na walisha sumu na hisia za kipilato skawii kuwapa hukumu wanafunzi mimba top kwa kupenda relation unaweza ukaishi tip top na ukakosa connection sifiti kwenye trap labda biti ya Mason hip hop is back dom city attention.
Hatari sana. Msanii gani wa hip hop ambao unamuelewa zaidi?
E bana Yankila Msodoki.
Msodoki.
E, Msodoki sasa.
Wanatisha sana.
E, anaua sana. Anaua sana sana.
Fresh. Haina noma, mfuataji wa Top Level TZ, niko na washikaji Dodoma kupiga nao story. Ujue kwamba leo inafanyika ile show kubwa sana hapa maeneo ya uwanja wa Jamhuri Stadium, ikiwa show ya Wasafi, au sio? Kwa hiyo tutakuletea vitu vingi zaidi kwa wakati zaidi pale ambapo tutakuwa tukivipata. Asante.
Eyo, mtani wanauliza yo Kizi una flow vipi? Na ujibu somo rapa ndo maana si flow kiki. Nikiwa studio ebana na flow iti, ukiwa ghetto na dem mazee ni flow miti. Flow nyege nyege zoni flow rayvanny, flow wenge wenge zoni flow maruani, flow za kubuni na hizo flow tamaduni, na ukipenda sana bangi zoni flow za kiuni. Simlitaka nichane sana chana kweli. Wambie vibonge walodi huwe mbamba waleli. Madanga wanauza bodi ogopa mata apeli, na huu ni ujio mpya zaidi ya Makaveli. Hip hop is me, bongo flavor is waki. Wambesi wazibii ngoja nife wa relax. Ya kwanza round hii ikifika ya tatu hawafati, kila nyumba kuna msanii kama unabisha wewe search.
Bwana hatari hatari hatari.
Pambana pambana naye kupita pita tu kwenye njia njia humo tutakutana na nao mabosi mbele huko.
Wewe kwenye mitandao ya kijamii kama mtu anataka kutafuta Instagram uko wapi, ma YouTube anakupata kwa jina gani?
YouTube pale ukiingia unaandika Kiziwani TZ unapata kazi zangu, Facebook Kiziwani TZ, Instagram pia Kiziwani TZ.
Na kazi zipo tayari, audio, video.
Kazi zipo, kazi zipo tunapambana.
Katika Tanzania hii kuna record label tatu kubwa: King Music, Konde Gang na WCB. Ni record label gani ambayo unaitamani zaidi?
Mimi hapa mi bwana, mi nafanya kazi na mtu yoyote, sio tu record label. Mtu yoyote akijitokeza ana pesa zake, tuweza kufanya biashara tunafanya. Kwa hiyo mi yani sipo sehemu yoyote, ila mimi nafanya kazi popote.
Kwa hiyo akija yoyote unapiga naye.
Yani yoyote yule, tukikubaliana makubaliano fresh tunafanya kazi.
Hata Mulapa akisema kuchukue fresh.
Yani baridi kikubwa tu maua yawepo, unajua Show kali.
Hatari sana. Bwana, mimi nataka kuzungumzia kidogo. Sasa hivi imekuwa maneno mengi sana zimekana mitaani. Watu wanazungumzia sana sana bifu za wasanii zimekuwa kubwa sana. Mara huku maneno, mara Alikiba, mara Diamond, mara Harmonize. Bwana wewe kama underground unazungumziaje hizi?
Maneno mimi naona tu ni mambo ya kibiashara kwa sababu kila mtu anapambana asife na njaa, anapambana na hali yake. Kwa hiyo hiyo ni biashara tu, acha watupiane madongo, watupiane maneno, mwisho wa siku ni hela.
Nani asife na njaa sasa, Harmonize au Diamond?
Wote wanapambana kwa sababu Diamond mwenyewe anapambana anatafuta hela, kwa sababu angekuwa atafuti hela angeacha mziki afanye mishe zingine. Kwa hiyo watu wote wanatafuta hela.
Hatari sana. Legend Afande Sele anasema kama nafasi ya Alikiba sasa hivi haipo kabisa kwenye mziki. Wewe unaizungumziaje?
Kwa sababu hao ni maneno ya mtu na maneno ya mtu hatakiwi kukataliwa.
Lakini legend yule.
Ni legend, lakini nimeshakwambia maneno ya mtu hatakiwi kukataliwa kwa sababu yeye ndo ameona hivyo kwa upande wake, azungumze hivyo, ndo amezungumza.